Mkoani Kilimanjaro, Chama cha Mapinduzi CCM kimezitaka halmashauri katika mkoa huo kutowalipa makandarasi wa barabara watakaoshindwa kufanya kazi zao kwa viwango, ikiwemo kuweka makalavati yenye ubora, mifereji ya kupitisha maji ya mvua kando kando mwa barabara pamoja na vibao vya alama za barabarani. Mwandishi wetu Tadei Masawe aliyeko huko Moshi, Kilimanjaro, anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kilimanjaro Idi Juma ametoa agizo hilo mjini Moshi baada ya kufanya ziara katika wilaya za mkoa huo kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM, ambapo alitembelea miradi mbalimbali zikiwemo barabara zinazofanyiwa ukarabati kwenye halmashauri hizo.
Barabara tumebaini kuna mapungufu, lakini mapungufu ambayo yanarekebishika, na kwa sababu wakandarasi bado hawajalipwa hela zao kikamilifu, tumeagiza kwamba wanapashwa wahakikishe mifereji ile pembeni ambayo iko katika package ya utengenezaji wa barabara zile inatengenezwa kwa kiwango cha kuridhisha, alama za barabara zinawekwa.
Wake ni kwamba fedha za nani za marekebisho ya barabara kutoka kwenye mfuko wa barabara tuna jumla ya shilingi bilioni 1.55, lakini pia tuna milioni 448 za periodic maintenance ambayo ni pamoja na matengenezo ya hii barabara.
Akizungumzia ujenzi wa nyumba za makazi kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa reli katika kata ya Bomambuzi na Pasua, mkuu wa wilaya ya Moshi Kippi Warioba ameitaka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Moshi impatie maelezo sahihi kuhusu eneo hilo ambalo ni muhimu kwa maslahi ya jamii.
Eneo lile wamesema wametaka kulitoa kwa ajili ya shule, lakini pia wanasema wamepima viwanja na penyewe ningependa kupata maelezo yake na vielelezo vile vile ili tujue, maana mimi nilidhani ni vizuri tukapatunza mahali pale kwa matumizi yale yaliyoainishwa kabla, lakini kama kweli itabidi kubadilisha matumizi ya sehemu ile, basi tufuate taratibu, kwa sababu bado ni mali ya serikali na ni sehemu ambako wote tuna haki napo, hasa jamii, isije ikaenda kuuzwa kiholela ama ikavamiwa.
Kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Jijini